Ai, sa tunasema ati mse anapewa bajeti ya funky.
Sasa unapata msee ama unaona ni kama like kila mtu wangu the same uwezo. Like parents nini nini nini.
Ndio hivyo, hata kampo ilikuwaga hivyo.
Unaona like nasema life iko tu for everyone is different. So unapata msee maybe wewe ukiwa high school umeachiwa pocket money ya thao. Ile tu ya kusukuma sukuma. Kuna msee ukiachiwa hiyo thao, kuna msee anachangwa 5K.
Tukuwekaeka mahali. Eh.
Unaona?
Aha.
Kuna msee atachua 2K, like ni zina vary. Sasa kuna msee anajua si niko na 5K. Ai, na hii between hapa na midterm ama between hapa na midterm kuna kafunky. Hiyo funky anachafua. The previous day atana tu kwa basaa 5K.
Mbaya. Eh, ai, kwanza hata umenikumbusha story ya bazaa buda. Wewe ulikuwa unatumiwa do aje?
Mimi shule.
Pesa yako ulikuwa unatumiwa na nani?
Nikiwa form 1 ilikuwa natumwa kwa basa. My mom alikuwa anajuana na basa. And then after venye niliingia form 2 nikakuwa kichwa ngumu kidogo, nikanunua katululu, so money ilikuwa inaingia direct.
Hey! Elemun paranguin.
Katululu mzee.
Hey!
Ilikuwa ile, lakini nikisema hiyo enzi mzee itakatika.
Utachoma. Utachoma buda.
Juu nilikuwa nataka kusema nikisema the brand of the phone mtajua ni enzi gani.
Acha, achia hapo. Simama hapo. Sasa buda, mi nilikuwa natumiwa na morio fulani best ya Bazengde.
Ehe.
Lakini si useme afanye makosa hiyo siku ameenda kundenga.
Walai ndo zinenga zote.
Ah, ya. Oh, sorry, kundenga alikuwa ameenda kukunywa. Tuseme hiyo siku ameenda kukunywa. Ah, hiyo do yako unaipata mwisho wa nini wa term. Sioni mid term umetumiwa kitu.
Alikuwa oh mode.
Buda. Unaambiwa we si ulipiga simu kumbe madoo ilitumwa, wewe unaambiwa bado buda. Ndio ukifika mtaa unafuatilia unaambiwa buda nilikutumia do kitambo, hata ukiangalia M-Pesa message.
Unawaambia tu wache huyo
Kutoka siku hiyo nilijichuna masikio. Nilikuwa napewa pesa nikiingia shule naenda nayo hadi mwisho wa term. Lakini speaking of hata high school tena. Nilikuwaga na scout buda, nilikuwaga mahali kunaitwa Scouts Movement.
Hapa pa scouts, hapa pa scouts pia mimi nilikuwa, lakini
Hey. Hey.
nilikuwa the first to high school. That sounds wrong.
First two high school.
The first two high schools, yeah. Nilikuwa scout and then the last one I think nika focus more on masomo kidogo tu at least.
Nasikia hata kwanza vile masomo mchezo ukaweka kando.
Kuna time kidogo
Hey, sasa hey, hata mi kidogo nimebant hiyo story nakwambia tu saa hii.
Kidogo kuna time by then ni band.
Sasa oh, sikii huyu kijana ati hiyo siku kuna exam, sorry. Hiyo siku kuna exam. Kijana akaamua hii si on the same day kuna scout buda, naweza kosa kufanya hii exam. We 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 we, sema makosa kufanyika. Siku sasa ilifika yenye ninafaa kukuja story ya nini, ilikuwa inaitwa clinic day. Buda vile nilishambuliwa. Niambiwa
Kijana kazi ni extra curriculum.
extra curricular you're very okay. James, extra curricular you're very okay.
Hesabu usomi.
Hesabu kwanza, hiyo hesabu na chemistry. Ooh, guy.
Yay!
Hey, mi kama kuna mahali nimesumbua, hata kama nilienda hiyo shule moja, lakini hiyo moja niliharibu. Wacha. Hey.
Mi life goes on, life goes on, life goes on kuvunja drainage dining.
Sasa ulikuwa una kuvunja drainage, unavunja drainage ya nini?
Sasa nikupatie story.
Eh.
This is in form 2.
Mm.
Form 2s in most high schools. Form 2s ndio wanakuwa in charge ya kuosha dining hall.
Mm.
Form 1 wanashanga dorm nini nini. Si unajua like this.
Mm, mm, mm.
Sasa mimi siko nashanga dining hall ndani.
Mhm.
Unajua ile unajua I know najua na peri wa dining so
Ah, I know people.
So mimi niko naoshanga. Sasa wakimaliza kuosha hiyo whatever hiyo maji imekuja kwanza watafagia and then waosha na maji.
Mm.
Hiyo maji ina drain kwa ka drain kaliko hapa nje ya DH.
Mm.
This size and then like ka drain tu kadogo.
Mm.
And then hiyo drain imeenda all the way to place kuna sijui kama ni kimanhole walikuwa wamechimba.
Kadifu. Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa nimezoea sasa ukimaliza tu hivi nikimwaga maji ndoo moja na alafu niweke squeeze hapa mwisho ni kusonga.
Twende.
Na and it worked for some time until on this fateful day Mimi nimeenda napata ai.
Mhm. Mm.
Sasa unajua of course hiyo maji iko na mauchafu zingine, maybe ma food nini. So on this day ninaenda inaenda pole pole. But nikakazana nikafika pale mwisho. Kufika pale mwisho naona uchafu imepile tu hapo kwa penye panafaa kuwa zinafaa kuwa zinapita. Mimi ni nani? Geuza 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 mop.
Kang, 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 kang.
So the thing was palikuwa pamewekwa ka grill kakusieve uchafu. Ndio maana sasa ndio maana kila kitu inakwama.
Oh, ndio maana maji inakwama.
Sasa mimi najua niligonga hivi once twice, hiyo grill ilikuwa fresh ikaanguka na huko ndani.
Vunja. Allah.
Sasa ule mwenye anaoshanga choo, he was a very elderly guy. Ameniona na niye alikuwa amefacilitate patengenezwe. Ameniona akanitia head boy. Head boy akaniambia, akaambia head boy enda ni report. Hiyo shule nilikuwa nasomea, nawapatia ma clues. Kuna venye ungeingilia admin block utokee classes.
Hey. Ehe.
Ungeingilia admin utoke kwa madaro, ile pande nyingine.
Ehe.
Sasa tumefika hapo kwa entrance ya admin block. Sasa alikuwa anafaa kunipeleka kwa deputy. Akaniambia ati niende nijireport. Ulisikia wapi?
Atu wewe uende ujiseme.
Mimi niende nijiseme.
Wewe ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Wapi?
Mimi huyo nikaingia daro.
Ah, kesi baadaye.
Kesi baadaye.
Ehe.
1 week, 2 weeks, 3 weeks, tumeenda midterm.
Ehe.
Tumerudi 1 week, 2 weeks.
Ehe.
On a Friday asubuhi 5:45 nilisikia boarding master kwa class hapo kwa class since it's time ya prep.
Ehe.
Christian, Come. Kaniambia go kneel down at the basketball court.
Ala.
Nashangaa makosa gani?
Ni nini kwani?
I'm a very good, I've been, mimi hata sikuwa kwa makosa.
Unakuwa mtu mzuri, kijana mzuri.
So niko like, ai, niko basketball court. Nikaishia. Mimi siwezi kneel. Okay, kuna tu vitu sifanyi. Siwezi kneel. Hata at that age. Kichwa ngumu hapa kule.
Kawaida.
Mimi nimefika kwa basketball court, nimesimama tu hapo. Alafu hiyo ndio place nilikuwa nafanyanga parade. Boarding master amekam. Sasa mimi amekuja ameanza kunitrash. Alafu unajua walikuwa wanatutrash zile nini za Bunsen burner. Amenipiga mbili za mgongo, nimeenda nikasimamia huko.
Uko kwa baki huko kwingine.
Nikamwambia mimi unichapi kama hujaniambia nini nimefanya. Akaniambia rudi hapa. Sasa nikakaribia but ile distance yenye haiwezi nituanga.
Namcheki tu.
Akaniambia about a month ago ulivunja drainage. Na ukaambiwa kuja report nini nini nini. Ulireport? Hapana.
Hapana.
Nini nini nini?
Hapana.
Akaniambia sasa nikamuuliza sasa ndio maana unanichapa? Like I think hiyo ndio swali ilifanya hiyo swali ndio ilifanya nikafukuzwa.
Unakuwaga kichwa ngumu kijana.
So akaniambia go back to class, tutaongea after, tutapatana kwa parade. Mimi nimerudi class, prep imeisha, tumeenda parade. Deputy akaangalia hiyo story. Alafu deputy alikuwa anaongea vibaya. There are people in this school who think this school is their mothers. Sijui. Bro, like alikuwa tu trash talk. Alafu akaniita hapo mbele. Na some other few boys. Walikuwa makosa different. Alafu akatuambia tu kneel down mbele ya parade. Mimi nilikataa kunil kama hakuna mseko hapo.
Ala.
Alafu ni kneel kukiona wase wote. Mimi nikakataa kunil.
Nasema si.
Sasa sio kwa mimi ni kichwa ngumu. Wakaniambia niende kwa ofisi ya deputy ni ngoje hapo. Parade ikaisha, depa akakam. He came in the calmest of ways. Alikuja akaniambia, Chris, kuja. Funny, the best part of it was deputy alikuwa ananijua because I was performing well. So deputy alikuwa like hata alikuwa anajua madhe, hata kwa alikuwa anatumia madhe alikuwa anamtumia do ananipatia. So anajua hii maybe ni misunderstanding tu. Alikuja akaandika suspension list.
Kijana ya mwalimu.
We kwenda.
Funda.
Akaandika suspension ile letter. Akaandika date ya hiyo date ya leo, alafu ipate ya kwenda, ipate ya when to come back, akaacha hivyo. Aleta tu blank. Mimi nani? Nikatoka nikaenda direct. Ilikuwa sini asubuhi kitu 8:30 hivi, nikaenda hadi my mom ni mwalimu. Nikaenda shule yenye alikuwa anafunza hiyo time. Nikaenda nikamwambia, kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia hiyo tu. Niko like hivyo tu.
Akaniambia, "Fanya aje, rudi town, alafu uningoje place fulani, nakuja." Akaenda, akakuja, akarudi shule same day. Sasa mother alikuwa ananiambia, "Siona tu home." Niko like, "Niende home alafu mzae?"
Naenda kupigwa mechi
Mzae na angenipiga wo.
mbaya.
Wo. Ile kuna mti inaitwa mokindori. Unajua mokindori? Hizi huku nje kwetu kunazo, so, I think unaijua, ni venye maybe hujui inaitwa hivyo.
Labda sijui vile inakaa.
Sasa ukivuta ka branch kamoja inakujanga na other branches.
Ching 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 ching.
So ukipigwa moja hivi ni kama viko tano. Sasa mimi kuna siku mzee ameniona wo, nikahepa home for a minute.
Nasema zi.
Sasa hii siku mother akaniambia, "We enda tupata, nakuja." Kitu saa 8 hivi akakam. Kurudi shule. Hiyo hiyo day tukarudi shule,
Kabonga bonga hapo.
wakauliza tuna solve aje, nini nini. Kumbe alikuwa anataka tu pesa.
Pesa drainage iundwe.
I think mother alilipa like 1500 ama 1200, 2K ya kusort hiyo kitu, which is a lot of money by then. But that was how I was kufukuzwa for 12, like 6 hours, 6 7 hours.
12 hours. Kai. Mi naye sijaiona nje, sijaiona dust huko nje ati kuwa mzuri.
Au ulikuwa mzuri. Ulikuwa mbaya chini ya maji.
Ilikuwa gai. Mi sijui vile nilisurvive, but nilisurvive. But hata umenikumbusha story ingine, hata wacha twende hapa UG hapa hivi hapa around the corner. Kuna kitu inaitwa high school prom. Imekuwa ikifanywa UG for the past decades na decades. Walitoa from majuu.
Is a thing ya majuu ya.
Ina ma prom nights nini nini. Buda, tell me why unaleta mtu wako ina 40 million car atijua amekuja na date wake.
Ngoja, 40 million za Uganda ama?
Yeah.
Ah, pesa kidogo.
Hizo kitransfer. Hey!
Tuangalie.
Austin Martin na manini gari ya huku, mi nasema ukitransfer huku Kenya inakuja almost 40 million.
Oh, pesa ya huku.
So ukipeleka huko it's almost double.
Hizo ni maurus msee. We?
Na they are doing it as a culture, as in sasa imekuwa thing mpaka yani mtu mpaka anaeko mpaka na escort ya mapolisi sijui nini.
Lakini
So ndo nijiulize, wewe unakumbuka Funky, wewe vile ulikuwa unajaribu kupita na hawa watoto unagonga mwa. Alafu hapa kuna huyu kijana ati ameletwa tu.
lakini pia mimi niko na kale, unaka ka privilege umesema ka an elder sister.
Ai, niambie.
I have that ka privilege.
Ai, wacha.
Mimi sister yangu, abarikiwe.
Ah, shukran sana sister.
Abarikiwe.
Walai.
Tuenda funky as far as shule yao iko. Ah, mimi niko sorted.
Ah,
Nishakupiga ma connection huko. Ah, wewe uko fiti.
aweka hapo hapo uko sawa. High school was just something else.
Drama, video.
Speaking of Gen Zs wenye sahii mi najua kidogo siko hapa, acha kuniangalia hivyo.
Uko wapi?
Sijui. Ha. Lakini either way. So apparently Gen Z siku hizi sasa wanapelekwa na manganya buda.
Yeah.
Na imekuwa ni it's a thing.
And it's a thing. Okay, pia sisi tulikuwa tunapelekwa na nganya, but hizo nganya by then hazikuwa venye ziko sahi. There's too much ime nini?
Moja sahii buda ni kama event.
Ime evolve. Lakini sasa unajua ulikuwa somea mbali.
Ai, sikuwa na ubaya.
Ulikuwa somea far.
Ai, sikuwa na ubaya. Na nimeshuku hiyo shule, nimejua ni shule gani ulikuwa iko na swimming pool ulienda.
Nganya tafadhali. Sasa unyamaze.
Kumbe ulikuwa hiyo kidato? Ah, fantastic.
Wapi?
Ah, hapa tu 237 na hapo hivyo tu.
Hey. Esconvideri.
Yeah. Lakini
Hiyo nilikuwa school motto.
nini hiyo?
Esse convideri. To be or not to be.
Second. Hii hata naweza kumbuka kweli. Sijui hata siwezi kumbuka yangu. Lakini kitu huwa nakumbukaga tu ni admission peke yake. Hizo vitu zingine tupilia mbali.
Mimi yangu ya high school wala siwezi kumbuka, ilikuwa 10 10 8 9 10 8 92, I think. Something like that.
10 8 92.
10 8 92.
Hiyo ni noma. Hata speaking of high school bana. Kuna story hapa nilipewa lini juzi after nimeenda ushago. So usikiza kuna huyu kuzo yangu mwenye ako high school.
So apparently akapatana na mse wa Peng Kenyo. Sasa akapatana na huyu msee wa Ndutsits, ikabidi yeye akaona huku ndo
Alafu by the way, before tuendelee story yako, kuna mtu ali complain about Sheng. Sheng tunatumia. I think tunaweza na easy on words. Peng ni nduthi.
Oh, ah, sorry. Oh my God.
Kuna watu walisema hawasikii tunasema.
Ah, sikii kitu. Izajo mse wa Peng ni mse wa nduthi ama mse wa bike.
Mike Bota.
My bota. Sasa si mtoto akaona yeye huku ndo kusema. Kidogo kidogo akaamua sasa ni kwenda nini, kwenda sasa kwa huyu mori. Si akakuwa sasa ni bibi. Mazee usio dem sasa ako na watoto kama wanne, mi kijana hapa.
Ni toa toa kila siku, toa toa.
Mi sijui kama ni watu naive, but the
And how old is the lady?
lady as of na sahi tuko watu actually no almost same age. Not really. Ako young, ako kitu 20, 23, 25. But ako na watu
What?
Yes. Ndo ujue prevalence ya nini huko nje iko very high.
We?
Prevalence ya pregnancies na pia prevalence ya hii kitu hii inaitwa HIV. Na tunasemaga hapa bana jo, itabidi umejipanga ama upangwe bana.
Vaa viatu.
Vaa viatu.
Put on some shoes.
Vaa viatu bwana, ni kunoma huku nje.
Nonsense.
Speaking hata juu ya hiyo story, hizo dawa usikii ni kuisha zinaisha. After ile story yenye nilikuambia PEPFAR imefungwa.
Nini my ARVs?
Nasikia ati kidogo hata ni kugenya ni kuisha zinaisha.
Sasa uko so alert, uko so alert.
Niko very alert. Nishazoea.
Eh?
Kuna mtu hata alikuwa ananiuliza ati ni aje naongeaga tu hivyo ni kama it's something normal. Nawaambia ni hivyo tu normal, kwani ati kidogo unatupoteza mwanangu.
Si ni normal. Wasikize ngoma za kile, wasikize ngoma za kina Mbogi Genje.
Wasikize hizo ngoma kidogo tutakuwa on the same page. But bado tunawapenda either way.
Watu wavae viatu. Na mimi nasemanga just penda, penda, penda tu life.
Just love your life, huh?
Ukipenda life utaishi vizuri, utaishi proper. Juu unapenda life, unapenda kukuwa alive na hiyo feeling ya kukuwa healthy.
Alai.
Utaishi tu responsibly.
Bila hivyo utajua hujui.
Otherwise noto.
Ndio ndoto.
Noto.
Sio ndoto. But sasa hata umenikumbusha hiyo story ya HIV, nikakumbuka story fulani hapo.
Eh?
Ni Japan ama ni China? Wase kuna mazee, kuna mahali kuna super ya marriage. Kuna nilikutumia hii wiki.
Niliona hiyo story. Bana. Msee. Ala sasa comments. The funniest thing ni ati comments zimejaa Wakenya. Yaani tuko tu kila mahali. I like it, I like it. Juu
So acheni kwanza niweke hawa watu up to speed.
kwa context.
So kuna there is a place imeandikwa nini? Chenggu.
Chenghu.
Chenggu Park.
Chenghu.
Chenggu Park iko na mahali buda. Sasa mimi kama Jemo, mzee wangu anaenda na post nini zangu pale, kenye nimesoma, kenye najua, kama najua kupika inawekwa hapo, kama ni msee wa kunini najua anawekwa hapo, kama huyu jamaa ni very handy with nini job anawekwa hapo. Sasa wewe ni kwenda kukagua credentials, chagua, mnaenda kando, shughuli inafanyika.
Mnajua kama mnaendana
Buda unauliza, hai, kwani tumefika hapa?
ni kama tuweke, ni kama a physical dating site.
Shopping mall.
Ni kama una wale watu wale wase wa Ocha. Actually ni kama wale wase wa Ocha wenye hupiga mapicha. Venye wana, alafu event kisha wanazistick mahali kwa wanatafuta miti mbili, wanaweka magam, wanaweka mapicha. Sasa hivyo ndio credentials zimewekwa.
Ehe, hivyo.
Hiyo design. So unaenda hapo unaangalia, huyu ni mfupi.
Hivyo.
Songa.
Ah, we, huyo mita zake kidogo uongo.
Huyu ni mrefu sana. Achana na yeye. Like unaenda utafuta your exact, si ndio?
Ndio nilicheki. Nikaona sio kitu inafaa ikuje ni ikikuja Kenya tutaharibu.
Mtaoa sisi wote.
Tutaoa sisi wote. Una imagine unaenda Uhuru Park mnaambiwa chagua mtu wako. But either way it's been a very good one.
Bana, na tuendelee kufollow pale hivyo, kulike, subscribe.
Kuwatch hizi episodes kama huja subscribe.
Hii mambo
By the way, ni makosa. Makosa.